21. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Baringo:Mbiu sasa imeanzisha uchunguzi kuhusu madai kuwa watoto 7 walifariki katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo baada ya inkubeta kuwa na viwango vya juu vya joto kupita kiasi. Kamati hiyo inatarajiwa kubaini ukweli, huku maafisa wakuu katika hospitali hiyo wakiendelea kutoa taarifa kinzani kuhusu swala hilo. Ibrahim Karanja anaarifu.
Madai kuwa watoto 7 walifariki katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo:Mbiu baada ya viwango vya joto katika inkubeta kuwa vya juu zaidi yalipingwa vikali na maafisa wa afya, akiwemo waziri wa afya katika kaunti hiyo Mary Panga na msimamizi wa matibabu hospitalini humo Charles Maswai. Ila baadaye madai hayo yalipata uzito jamaa mmoja alipojitokeza na kusema kuwa mwanawe ni miongoni mwa waliofariki katika hali ya kutatanisha. Oduor Nur aidha alisema kuwa alishurutishwa kutia saini taarifa iliyosema kuwa mwanawe alifariki kutokana na uchovu, hatua ilionekana kama nia ya hospitali hiyo kutaka kuuficha ukweli. Safari hii wawakilishi wadi wa Baringo:Mbiu wameingilia kati kujaribu kutegua kitendawili hiki.
We are willing to work day and night to make sure that we get to the bottom of this, because I don't believe that it is just for somebody who came to seek for medication or help to come with a child then go without a child.
It is now emerging that there are only 3 incubators. Preliminary investigation they have given us, not 7 incubators. It is also emerging that none of the infants died in the 3 incubators in the duration we are talking about. These are preliminary investigations. We really do not want to believe them 100%.
With encouragement the public, if we have mothers who have lost their children in those incubators, if it is true, to come forward and actually furnish the assembly with those information without fear of anything. They need to give us those informations.
Haya yanajiri huku maafisa wakuu katika hospitali hii wakitoa taarifa kinzani kuhusu swala hili. Waziri wa Afya Mary Panga alipinga kuwepo kwa vifo vyovyote vilivyosababishwa na makosa ya wahudumu. Hata hivyo, alikataa kutoa rekodi za watoto waliozaliwa au kufariki katika hospitali hiyo. Kwa upande wake, msimamizi wa matibabu Charles Maswai alisema kuwa ni mtoto mmoja tu aliyefariki, ila ni kifo cha kawaida. Ila taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Philip Cheptinga inasema kuwa wapo watoto 5 waliofariki ila kwa njia ya kawaida. Wawakilishi wadi sasa wanataka kuchunguza haya.
We are not a deaf assembly and we are not a blind assembly. And we are ready to take action. If it turns out that there's iota of truth in this information, then it's not going to be business as usual.
If it really happened, then sitting pretty and talking politics will be very sad for all of us, because that is not our work. Our work is to serve the humanity.
Miongoni mwa watakaohojiwa na kamati ya afya ya bunge la kaunti hiyo ni watu walio na nyadhifa katika sekta ya afya pamoja na wasimamizi wa hospitali hiyo. Ibrahim Karanja, KTN News.
Naam, tunatumai kwamba ukweli utabainika, manake hiyo ni hali ngumu ya maisha na hususan kwa wazazi wa watoto hao. Kwingineko, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua amepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kanuni za ziada za kukabiliana na msambao wa korona. Mutua ambaye pia ni gavana wa Machakos amesema kuwa Wakenya wengi wamo katika hatari kubwa na wanatakiwa kuzingatia maagizo ya serikali.
Pongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa taarifa yake jana aliposema ya kwamba viongozi wa siasa na wanasiasa waache kupiga siasa wakati huu wa ugonjwa wa korona. Ugonjwa huu umeleta tashwishi. Mimi kwangu Machakos tayari ICU imejaa, isolation, watu wameanza kuongezeka, hata tumeona vijana wameanza kuaga dunia. Kwa hivyo mimi namuunga mkono rais wetu, tukae kamili, hata kama kuna jambo la muhimu nataka kulifanya, siasa kando, maisha kwanza. Hapa Machakos tuna uchaguzi ambao tunatarajia kuja, na mimi na kampi yangu ya Maendeleo Chapchap tumesema ya kwamba uhai kwanza. Sisi tutafanya mikakati ambayo haitahusisha kuweza kuwakusanyisha wananchi na kuweka katika njia ya hatari. Lazima tutii sheria, na mimi hapa pia katika kaunti yangu watu wangu wa inspectorate, kama vile rais wetu alituapatia amri, kama kuna mtu wa siasa atita mkutano wa kisiasa, sisi na polisi na wengine tutahakikisha kwamba ametiwa mbaroni. Hata iwe ni mimi gavana, nikiitwa mkutano wa kisiasa niwekwe pingu, nipelekwe mbele.
Kwa sababu lazima tutii sheria.
Na tukiwa bado siasani, mgombea wa Maendeleo Chapchap wa kiti cha useneta cha Machakos Mutua Katuku amemtaka kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutojihusisha na uvurugaji wa uchaguzi mdogo wa Machakos. Mutua amesema kuwa Kalonzo ana mipango ya kuvuruga uchaguzi huo ili kumfaa mgombea wa Wiper.
Na ukisikia party leader mzima kama Mheshimiwa Kalonzo ambao tunamheshimu akilia akisema kaa tulikuwa naweza iba kura, sio kuiba kura, wamefanya research, wameona kaa tulikuwa napata over 75%. Mimi Mheshimiwa Katuku ni kura tu nimeomba na watu wamekubali, watanipigia kura, hakuna wizi tunapanga ama vinamna gani? Na hao watu ambao tumekuwa na wao tukishindana wamejua nimewashinda. Mimi nimeuza sera, siatukana mtu. Mimi nataka tufanye kampeni ya amani. Wakikuja hapa mwape nafasi wauza sera zao, lakini hawana sera yao, ni matusi, wengine kusema oh, mimi nimeletwa na fulani, nimeletwa na fulani. Sio maneno ya kuletwe, una uwezo wa kuwakilisha kaunti yetu.
Na tukiachana na hayo ni kwamba katibu wa kudumu katika Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyuzi Joseph Wairagu sasa anasema bwawa la Karimenu katika kaunti ya Murang'a na ambalo ujenzi wake uko karibu kukamilika litatoa takriban lita milioni 70 za maji kwa siku, hatua ambayo itasaidia kutatua swala la ukosefu wa maji eneo la Ruiru, Juja na maeneo ya Nairobi. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa bwawa hilo, katibu huyo amesema bwawa hilo linatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Aprili mwaka ujao. Amesema huu ni mojawapo wa miradi mikuu ya Rais Uhuru Kenyatta na ambayo manufaa yake yatajumuisha uimarishaji wa ujenzi wa barabara inayozingira maeneo ya bwawa hilo kama njia ya kurudisha mkono katika jamii.
This dam is on course, on timelines. We have asked the contractor to finish this work by April next year, April 2022, and we have no challenges for now. This project is actually a legacy project for the Jubilee administration, for His Excellency the President. And we expected that we will be able to have enough water reticulated to towns of Juja, Ruiru, and Nairobi. So that will ease off the challenges we have down there. The dam is going to produce 70 million liters of water per day to those towns, distributed between those three towns I've mentioned. And you know, currently we have a shortage of water in the towns of Ruiru, Juja, which is actually growing, and Nairobi. A bit of it will go to Nairobi.
Na katibu mkuu wa chama cha walinzi wa kibinafsi Isaac Andabwa amechaguliwa tena kwa awamu ya tatu kushikilia kiti hicho kwenye uchaguzi wa kitaifa uliofanyika kwenye eneo la Soi katika kaunti ya Uasin Gishu leo mapema. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Andabwa amesisitiza kuwa atahakikisha kuwa mabawabu wanalipwa mishahara ama mshahara wa kutosha na sheria za kuwalinda zinafuatwa kikamilifu.
Sisi tunaomba ofisi ya Fazul Mohamed ambaye ni regulator wa hii industry. Hatuwezi kuwa bado tuko na ofisi ya regulator na mabawabu bado wako na shida. Ni vizuri hiyo ofisi ianze kufanya kazi mwaka huu ili hiyo ofisi ikuwe na umuhimu katika bawabu. Kuna wengine wanaiba mambo ya minimum wage, wengine wanaiba mambo ya overtime. Tumesema sisi kama viongozi wapya tuko na agenda na hii industry, tuko na agenda na members wetu. Jambo kubwa, hakuna mtu atatoka binguni aje asuluhishe shida zetu. Bawabu wako tayari kusuluhisha mambo yao, na tumesema ya kwamba tutaungana pamoja, tuimbe wimbo moja, tusupport serikali, ofisi ya Fazul, ili tuweze kubenefit na hiyo regulators office. Lengo letu kama bawabu, minimum wage compliance na environment ambayo tunafanya kazi, hiyo ni mazingira ambayo inaheshimika. Bawabu mambo ya jua, bawabu mambo ya mvua na madhara mengine ambayo inahusisha.
Hii kazi yetu si kazi rahisi. Wengine tunalala kwa baridi, wengine tunatembea kwa muda mrefu na mshahara nayo ni kidogo, lakini at least Mungu ameweza kutuprotect. Hata kama ni mambo hii ya COVID-19, Mungu ametuprotect because ni kama hakuna mtu alikuwa anatujali na mambo za essential services, ile hali ya kwamba pia sisi ni watu wa mstari wa mbele before mgeni yoyote aingie mahali anaenda, iwe hospitali iwe maofisi, lazima tupime temperature, so walikuwa wanafaa kutuconsider.
Na wanabodaboda wanaohudumu huko Sotik katika kaunti ya Bomet waliandamana leo wakidai kuwa fedha walizochangiwa na naibu rais William Ruto zimefujwa na mwakilishi wao bungeni. Wanadai kuwa japo mwezi mmoja umepita tangu fedha hizo kuchangwa, bado hazijafikishwa kwa akaunti zao. Wameapa kuendelea kuandamana hadi pale watakapopata pesa hizo.
Tulifanyiwa harambee kule ndani mnamo tarehe 15 na hizo pesa hatujaona mpaka wakati wa leo. Kuna fununu tunasikia kwamba wakati William amefanya harambee anarudishanga hizo pesa. Kwa maana Sotet alisema kwamba pesa hizo nilimpea William arudishe aende afanyie campaign mahali pengine. Tunataka kuuliza William, ulikuwa unafanya hizo, ulikuwa unatufanyia harambee alafu urudishe. Tunahitaji hizo pesa.
Na mpaka wa leo hatujapata pesa, bado hatujapata pesa zetu, and that is why na hii tunataka kuambia yeye hii maandamano ama demonstration ni kionjo.
Mimi nataka kuuliza ya kwamba Deputy President, mimi nataka utoke ukweli, utuambie kama Sotet alirudisha pesa kwako ama ako nazo. Yes. Ya pili, mimi nasikia ya kwamba mtu anaitwa Johana Ng'eno. Wewe uko na pesa yetu? Kama uko nazo rudisha leo kwa Sotet, ndio tufuate ile mtu alichukua pesa zetu. Tunakupea siku 2.
Na mtazamaji, na sasa niruhusu nimeze funda la mate, lakini nitakuwa narudi na mengi zaidi hivi punde, usiondoke.